Wasanii wa muziki, ambapo kila msanii anapaswa kulipa shilingi 100,000 tu na anatibiwa katika hospitali yoyote nchi nzima ya Tanzania. Tutamkumbuka kwa mchango wake mkubwa, lakini vile vile tunapambana kwenye ile tozo ambayo ilikuwa imewekwa na TCRA ya kwamba kila mwanamuziki aweze kulipa milioni 1.5 kwa ajili ya YouTube account. Tulikuwa kwenye mchakato wa kuweza kuomba iweze kupunguzwa kama ambavyo hii ni serikali ya wanyonge. Mngereza alikuwa anapenda wanamuziki wote, hakuchagua wa injili, hakuchagua wa dansi, hakuchagua wanamuziki wa asili au taarabu, alikuwa kila sehemu anapatikana. Mheshimiwa Waziri ambaye alikuwa kiungo kwa wasanii na serikali, lakini tunaamini serikali yetu ni tajiri. Mngereza alishiriki kwenye kuwatia moyo wasanii kwenye, na kabla ya kampeni alishiriki kwenye kupongeza akina Babu Tale, akina Mwana FA kwamba wamefanya uamuzi mzuri wa kwenda kugombea. Nenda Mngereza, tutakukumbuka kama wanamuziki, lakini tutaendelea kukuenzi kwa kutunga nyimbo ambazo zinaakisi kile ambacho ulikuwa unakiamini katika kulinda misingi ya umoja, upendo na mshikamano wa Tanzania. Lakini pamoja kuamini kwamba Mungu yupo na iko siku tunaamini Mngereza tutaonana. Nenda Mngereza, tutaonana baadaye.
Wapendwa viongozi, wanafamilia, ndugu zangu wa tasnia mbalimbali ya sanaa, sina mengi ya kueleza. Ninampongeza ndugu Mngereza kwa legacy aliyoiacha hapa duniani ya kuhamasisha wasanii. Wenzangu wamemwita kiungo mchezeshaji. Kwa hakika alikuwa kwa jinsi binafsi alivyoweza kunihamasisha kama rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania, basi nilikuwa siishiwi mdomoni kwake. Kwanza akihamasisha juu ya sanaa za maonyesho, na nadiriki kusema katika mashirikisho manne ya serikali, shirikisho ambalo alihimiza kwa karibu na sisi tukatekeleza ushauri wake, shirikisho letu la sanaa za maonyesho kupitia chama chetu cha SAA ambapo mimi nimetokea huko, tumeanzisha SACCOS ambapo ni nguvu za kiuchumi za wasanii wetu kuacha kutegemea sana shughuli za sanaa, maana wakati mwingine zinaweza zikalipa, kwa wengine hazilipi. Lakini alinihamasisha kwa kuhamasisha wasanii wetu waanzishe taasisi hizi za kiuchumi. SAA ina SACCOS yenye nguvu, ni chama cha washereheshaji wa mapambo, wapishi, waoka keki, matarumbeta, wapiga picha, wana chama cha SACCOS kupitia uhamasisho wa Mngereza. Lakini wenzangu walisema alituhamasisha pia juu ya kushiriki shughuli za kisiasa. Mimi ni shahidi mpaka sasa. Nilikubali kuchukua fomu na sasa ni mwenyekiti wa serikali ya mitaa kule Kimara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Mngereza hatatoka kichwani kwangu. Sasa naitwa mheshimiwa na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda Mngereza, tangulia ndugu yangu. Asante sana.
Wapendwa waombolezaji, ndugu, watoto wa marehemu, jamaa na marafiki, poleni sana kwa msiba huu mzito ambao binafsi naweza kusema kwamba umetokea ghafla bila kutarajia. Kwa jina naitwa Emmanuel Urembo, ni mwenyekiti wa Chama cha Washereheshaji Tanzania, na niko mbele yenu hapa kwa ajili ya kutoa salamu fupi kwa jinsi ambavyo tutamkumbuka na kumwenzi marehemu Godfrey Mngereza.
Chama hiki cha washereheshaji kama mnavyofahamu ni mwavuli wa tasnia za upambaji, wapishi, ma MC, ma DJ, waoka keki, watu wa picha pamoja na video ambao huwa wanahudumu kwenye sherehe mbalimbali, na hata hapa msiba sisi kwetu ni eneo la ushereheshaji. Niseme tu kwamba chama hiki tumepata mshtuko sana kwa msiba huu ambao tumeambiwa umetokea kule Dodoma wakati mwenzetu akiwa katika shughuli za kitaifa, lakini kwa ghafla basi maradhi akamkuta, ambapo Mwenyezi Mungu akaamua kwamba basi ampokee kule kwake milele. Amina. Niseme tu kwamba tangia marehemu ateuliwe katika nafasi ya kuwa mtendaji wa BASATA pale mwaka 2015 kama ilivyonukuliwa kwenye ile makala iliyopita, sisi tutamkumbuka kwa uthubutu wake hasa wa kuhakikisha kwamba chama chetu hiki cha washereheshaji ambayo hapo awali ilionekana kama vile ni tasnia ya hovyo hovyo, lakini kinaimarika. Alifanya maamuzi magumu. Tunakumbuka kwenye mkutano mkuu wetu ulifanyika tarehe 3 Julai mwaka 2017, aliamua kuutangazia umma kupitia TV, hasa chombo kile cha ITV, kwamba washereheshaji wote wanaofanya kazi ya sherehe wasajiliwe wawe rasmi, wasiwe wababaishaji. Na akaelekeza kabisa kwa sasa kipo chama cha washereheshaji cha SAA ambacho kimesajiliwa. Hivyo kwa kauli ile tunaamini kwamba ni kauli pana, itadumu, kwa sababu washereheshaji wote sasa wamefunguliwa milango ya kusajiliwa na pia kuwa kwenye umoja unaotambulika. Wapendwa, wengi tunasema tumeondokewa na kiungo mkabaji, lakini ukiacha wanafamilia wa ndani kabisa, sisi washereheshaji tunaona kama vile tumefiwa zaidi, kwa sababu Mwingereza alikuwa bega kwa bega na sisi kwenye shida na raha. Kweli Baba Mungu, tunakuomba umhurumie na umrehemu Mwenyezi mwenzetu apate heri huko alipo. Kuhusu ushiriki wetu katika msiba, tuseme kwamba misiba haizoeleki, pale inapotokea huwa hakuna formula. Tumeshiriki kikamilifu kuanzia pale tulipopata taarifa kwa kushirikiana na shirikisho letu la sanaa za maonyesho SHISAMA chini ya mwenzetu William Chitanda MC. Basi tumehakikisha huduma zote za kiushereheshaji kama mnavyoziona hapa zinafanikiwa, na pia kuhusu michango ya rambirambi tutaiwasilisha kwa BASATA kupitia shirikisho kama ambavyo tumeelekezana. Neno la faraja, mwenzetu Godfrey Mwingereza ametangulia kwenye raha ya milele na Bwana atamfufua siku ya mwisho. Niombe washereheshaji wote wenye sare kama hii au wengine ambao hawajavaa tusimame mara moja, tupunge namna hii mkono wa buriani kwa mwenzetu. Mheshimiwa Mwakyembe ni mwenzetu leo kwa vazi ulovaa. Basi tusimame namna hii kote tupunge mikono kwa buriani mwenzetu Mwingereza. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Asante sana. Godfrey Mngereza alikuwa anakaa Kibamba, na Kibamba pale imetoa mbunge anaitwa Mheshimiwa Mtemvu. Mtemvu ndio nakusema kidogo hapa.
Mheshimiwa Mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi kakaangu Humphrey Polepole na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dar es Salaam, Katibu Mkuu na msemaji wa serikali, ndugu wafiwa, marafiki na waalikwa wengine, salamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, niliyesimama hapa naitwa Isa Jumanne Mtemvu, ni mbunge wa jimbo la Kibamba. Binafsi toka tumeupokea mwili jana pale nyumbani Kibamba, kwa maana ya jimbo, lakini kata ya Kwembe, mtaa wa Luguruni, asubuhi mpaka ulivyoelekezwa pale ulikohifadhiwa siku ya jana Lugalo, tulikuwa wote mpaka na leo ambapo tumekuja kusindikiza ili uelekee kwenye makazi yake ya milele kule Kilimanjaro wilayani Same. Ndugu zangu, mimi nitasema machache tu kwa salamu za wananchi wa jimbo la Kibamba. Godfrey Mngereza kwetu zaidi ya baba, rafiki, lakini pia ni mwalimu. Ni kiongozi kama alivyo kiongozi serikalini, lakini pia ni kiongozi wa jamii yetu tunayoishi nayo. Amekuwa ni mtu muhimu sana kwetu. Amekuwa ni mtu mwenye ushauri mkubwa kama viongozi wengine walivyokuja kusema. Katika mambo yote ya maendeleo katika jamii yetu amekuwa ni mshiriki mzuri. Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu, amekuwa akiuisha mambo mbalimbali ya maendeleo na elimu kubwa alionayo. Lakini mimi niseme tu binafsi, amekuwa akiniongoza mara nyingi kwa miaka mingi, takriban miaka zaidi ya 8, wakati ninashiriki kwenye siasa kwa mara ya kwanza kwa maana ya diwani 2010 wa Kibamba, amekuwa ni mshiriki mzuri kwenye hiyo. Ningeshauri sana aliyoyaacha, kwa sababu aliyoyaacha anakumbukwa, basi hata wale viongozi wengine ambao wanafanya nao kazi waendelee kuona hiyo ni chachu kwa wao kuiga mwenendo huo uongozi, kama haya mambo aliyofanya, ushauri, ubunifu na mambo mengine ya usimamizi alizoaminiwa. Lakini ndugu zangu, tuendelee tu kumwombea Mungu.
Asante sana mheshimiwa. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Babu Tale kuone na Mheshimiwa Kijanja, mkurugenzi wa maadhimisho ya taifa. Nashukuru sana, asante. Sasa kabla sijaongea kutoa salamu zangu za rambirambi, naomba sasa nimkaribishe msemaji wangu wa mwisho kwa watu ambao wamefanya kazi kwa karibu na ndugu yetu Godfrey Mngereza. Diamond.
Lakini yeye alijaribu kusimamia sheria katika mfumo ambao hata wewe msanii una lakini ni kweli. Alijitahidi sana katika hilo. Lakini pia kuelewa mabadiliko ya sanaa yanapokuja, kwa sababu sanaa wakati mwingine inakuja na mabadiliko tofauti tofauti kwenye ukuaji wake. Alikuwa anajitahidi kuelewa na kupendekeza sheria, lakini akakaa katika mfumo mzuri ambao utaleta manufaa katika sanaa. Hakuwa mwenye vinyongo, kwa sababu sisi ni binadamu, wakati mwingine mnaweza kuwa na shughuli au na kitu fulani ambacho mlitakiwa kiwa halali mshirikishe Baraza la Sanaa, mkajikuta mmepitiwa. Hakuwahi hata siku moja kuchukia, kuweka kinyongo, kuona kama nyinyi mmenidharau. Na wakati mwingine hata kama mlipitiwa kumpa taarifa, anaweza yeye akafika au akakupigia simu kuwapongeza, sio jambo rahisi. Mimi nisizungumze mengi, lakini niseme tu kwa ndugu zetu walio hapa wote na walio majumbani kwamba kifo ni somo, somo ambalo linatufunza kwamba hapa tulipo sio kwetu, hapa tunapita. Na mali, nafasi tulizokuwa nazo hazitoacha kumbukumbu sahihi, hazitoacha manufaa sahihi. Lakini kuishi na watu vizuri, kuishana na watu vizuri, matendo yetu yakiwa mema ndio atatuachia kumbukumbu kwa watu. Lakini ukiacha kumbukumbu tu kwa watu, kutujengea pia kesho yetu huko tunapoelekea. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, daima tutamkumbuka. Asante sana.
Ndugu wanafamilia wa Godfrey Mngereza, ndugu waombolezaji, salama hadi siku hii na kutuwezesha kukusanyika hapa kumwaga ndugu yetu Godfrey Mngereza aliyekuwa katibu mtendaji wa BASATA ambaye alifariki tarehe 24 mwezi wa 12 jijini Dodoma. Kwa kweli nikiri kwamba nilipokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa kama wenzangu walivyopokea taarifa hizo, na sikuamini kwa sababu jana yake Nilipigiwa simu na afisa mwandamizi kutoka ofisini kwetu BASATA akinieleza kuwa alikuwa amepata nafuu na pengine angeweza kuruhusiwa, lakini nikasema iwapo hali yake bado ni mbaya, naomba basi mnitaarifu ili tuweze kufanya mipango ya kumleta Dar es Salaam. Tarehe 24 akawa amefariki dunia. Nilipopata taarifa hizo nikajiuliza moyoni, nguli wa sanaa ametutoka. Tulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi, hatuna la kufanya. Basi nikajituliza kwa maneno yafuatayo: Mungu alitoa na Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa kweli huwezi ukafanya lolote. Mwenyezi Mungu akimwita mtu, akimwita mja wake, sisi wengine hatuna la kufanya. Kwa hivyo, kwa niaba ya wajumbe wa bodi na watumishi wa BASATA, napenda nitoe salamu zetu za dhati kabisa za pole kwa familia ya marehemu Godfrey Mngereza, ndugu jamaa, marafiki na wasanii wote na wadau wa sanaa kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Naomba wote tuwe na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu tunapoomboleza kifo cha mwenzetu. Mimi binafsi sikuwa nimemfahamu Godfrey Mngereza kwa karibu sana kabla ya uteuzi wangu kuwa mwenyekiti wa bodi ya BASATA. Mara baada ya uteuzi mwezi Oktoba mwaka 2018 ndio nikaanza kufanya kazi karibu na Mngereza. Katika kipindi cha miaka miwili na miezi miwili tukiwa ofisini BASATA pale Sharif Shamba, nafikiri wasanii wengi mnapafahamu ofisini pale. Nathubutu kusema kuwa Bwana Mngereza alikuwa anaijua fani yake na alikuwa anajipambanua kama mpiganaji hodari wa maslahi mapana ya tasnia ya sanaa nchini. Alikuwa na sifa moja muhimu sana, nadhani Diamond umeizungumza hiyo. Alikuwa mkweli, msanii anayejua kazi yake na kiongozi mahiri na makini ndani ya sanaa. Kuna siku moja tulikuwa na kikao cha wasanii na alidhihirisha kuwa yeye